Lakini pia sisi tumelelewa na bibi yetu mzaa mama yetu, sawa, ambapo kule hali yetu haikuwa kusema eti ndo kuna kila kitu tu, ile ya kujikimu na nini inakuwepo, lakini sio kusema kwamba maisha ni mazuri. Kwa tumeishi kwenye level zote. Tumeishi kwenye kidogo kibatabata, afu tumeishi huku kwenye apeche ya lolo. Kwa tunajua ugumu wa maisha, sawa, tunaelewa hali ya maisha na tunajua kupata na kukosa ni kawaida. So shanaelewa vizuri. Tumemsaidiaga bibi yetu kufanya biashara ndogo ndogo hadi za kuuza mahindi, si unanielewa vizuri? Vipande vya maembe, sio maembe, vipande vya maembe, kukuta kipande cha embe kinauzwa.
Unatiliwa na pilipili fulani imechanganywa na chumvi.
Kipande. Tumefanya sana. Tulikuwa tunachukua kidebe chetu cha mahindi kindoo. Tukitoka tu shule, bibi yetu anakuta akatuwekea hapo. Sisi ni mapacha, tunamshukuru Mungu. Hiyo ni baraka moja kubwa ambayo ametuumba nayo. Kwa hiyo tulikuwa tukibeba kile kidoo chetu cha mahindi. Tulikuwa tu hatuwezi kutangaza ile mahindi mahindi kile.
Hizo movement zilikuwa zinafanyika hapa mjini Dar es Salaam.
Mbagala. Sisi tumekulia kwetu Mbagala. Mbagala ndo nyumbani kabisa. Yaani nikifika Mbagala naona wow, niko nyumbani. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa tulikuwa tunachukua zetu kindoo chetu cha mahindi, tunapita nyumba badala ya nyumba, tunagonga ngongo, tunauza mahindi. Sio, unaelewa vizuri eh? Wengi walikuwa wakifungua mlango wana enjoy. Hey, vimapacha vitoto vinafanana. Story story na nini, yani wana enjoy huko wananunua mahindi. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka, tukimaliza tunaishia zetu kwenye banda la kideo pale. Tunakaa pale sasa bibi anatuambia lipieni tu, niangalieni move mpaka mkimaliza mahindi yameisha. Kwa hiyo tunamaliza, tunarudisha hesabu kwa bibi yetu. Kwa hiyo ndio maana moja kati ya mtu wa thamani sana kwenye maisha yetu ni bibi yetu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo tumeishi kwenye ngazi zote, tunaelewa ugumu wa maisha, tunaelewa raha ya kuwa na maisha mazuri. Zote tunajua. Kwa hiyo akija mtu kwenye maisha yangu ana hali fulani, mimi kwangu sio kumuona sio wa ovyo, kumnyali, kumuona vipi. Mradi ajue kumuomba Mungu, ajue kwamba Mungu ndo mtoaji, sawa? Ajue kupambania kipato, asiwe mvivu, asiwe mchafu. Bas, lakini vingine Mungu ndo mtoaji. Tutapambana, tutatafuta, tutapata. Kwa uwezo wake tutatoboa.
Ni usingizi. Uniform zenyewe unanunua ili kesho shule inafunguliwa. Kwa hiyo mimi nikiona likizo yangu inakaribia kuisha, tutakuja tutapiga tena interview safi, nitakutajia vigezo vyote. Sasa hivi nitampa mtu hope ambazo hazipo. Mimi ndo kwanza nimelala nagonga usingizi sasa hivi. Sina taratibu, likizo yenyewe ni kama miaka 3. Sasa naanza kumpa mtu hope sasa hizi baada ya miaka 3 ndugu yangu.
Yaani kwamba hatuja date miaka 3.
Likizo ndo imeanza na itaenda kwa muda ambao sio chini ya miaka 3 na ina uwezo wa kuongezwa.
Yaani inaonekana jamaa ulimkubali sana afu akakujeruhi, kwa hiyo lile jeraha litachukua muda mrefu kupona.
Mimi ndo nimemjeruhi.
Hujawahi kuachwa, yani wewe ndo unaacha.
Mimi ndo nimemjeruhi.
Du. Bana. Na shosti pale likizo wewe si imeisha? Mtu aje na vigezo gani sasa hivi?
Unataka kuja?
Kama nitakuwa najaa kwenye hivyo vigezo, yeah.
Unajifanya unasemea majuba, kumbe mjuba, wewe unajiulizia maswali unataka majibu.
Kumbe unajiulizia.
Yaani nauliza hivyo vigezo, kama nitakuwa najaa kwenye hivyo vigezo basi sawa, tunaweza tukajua namna ya kufanya kwa sababu
Sijapata kuona.
Hatari.
Mtu aje na vigezo gani ambaye anahitaji?
Mtu wala kusema ukweli hata akae tu kwa kutulia, asisumbuke kwamba eti aje na vigezo gani.
Asijisumbue.
Yeah.
Mtu hawezi kumfuata mtu kisa amesikia vigezo bana. Wewe kama mtu una feeling naye na kweli umempenda, hata kabla hujasikia vigezo unaenda zako unamfuata. Kwa kama kweli alikuwepo mwenye nia, mimi ningemuona amekuja. Eti sio baada ya kutaja vigezo ndo mtu aje. Kama unajipanga kama vile si umeambiwa vigezo vya kazi, si kufanya kwenda kufanya interview si kwenye kampuni gani. Inakuwa sio kweli.
Alafu pia naweza nikataja vigezo ukaja ukaniektia sasa.
Ndio maendo matokeo yake haya.
Naweza nikataja hapa ukaja hapa unaigiza.
Kwa bora aje akiwa real, yani asiangalie vigezo, aje kama ndo hana ndo imekula kwake, ndo hapo hapo.
Hivi mwanaume akija really, yani haja act, alafu ndo amekuja hana kitu kabisa na akakuonyesha kwamba hana kitu, unaweza ukamwelewa?
Kama akija
Yaani mmependa mtu ambaye yuko lili au vipi? Akaja yani yuko lili kweli, hajatia yale hajatia mbwembwe, afu kaja bana anakwambia kabisa bana mimi kwangu Pakavu, si unajua zile, hana kitu na ameonyesha hiyo reality kwamba hana kitu. Unaweza ukamwelewa na tukaenda naye mjini fresh.
Yeah, why not? Kama mtu mmekubaliana, mmeridhiana, mmependana, kwa nini isiwe hivyo? Sisi tunamshukuru Mungu tumeishi katika mazingira yote. Tumeishi katika mazingira ambayo batabata ipo. Yeah. Baba marehemu baba yetu alijaliwa kidogo kipato kizuri.
Kwa mashabiki, watazamaji na watu ambao wamekuwa wakikufuatilieni.
Tunawapenda sana. Tunaomba support zaidi na zaidi, sababu kama hapo unaona maongezi mengi, lakini mwisho wa siku kuna sehemu ambayo tunataka kuwepo na bado hatujafika. Kikubwa tunapatikana kwa jina la Chobis Twins. Platform zote ni Chobis Twins. Ukiingia Audiomack, ukiingia Boomplay, YouTube ni Chobis Twins.
Yeah. Yeah. Tunawapenda mno. Mimi narudia tena, nitarudia mpaka siku nitakapoona umati Mungu amejalia unatupenda. Tunapenda mno kupendwa, tunapenda mno kupenda. Kwa tunatamani kuwa na mashabiki wengi sana wenye mapenzi. Na tunawaahidi kuachia kazi nzuri, kwa sababu usiombe tu mapenzi afu vitu vinakuwa sio katika wao kuwapendeza. Kwa tunaahidi kuachia kazi nzuri ambazo tunaamini zitakuwa katika burudani ya kwao. Yeah.
Okay. Tunamshauri nini binti ambaye yuko mtaani analalamika michongo hakuna, michongo hakuna, ajira hamna, lakini nyinyi mpo na kazi mnafanya, mmeajiriwa, lakini still bado mnapiga na mziki, yani hampoi, mnapambana kote kote, lakini kuna mabinti wamelala mtaani wanalalamika tu, wanaamini, wanasubiri ile bana nitumie na ya kutolea. Unaweza ukamshauri kitu gani binti wa namna hiyo?
Sasa inategemea, kuna mwingine ni kwa bahati mbaya bado Mungu hajamjalia, lakini anapambana kwenye pointi ambayo unaona sasa huyu anapambana. So kikubwa muombe Mungu asichoke kupambana. Lakini kuna mwingine ni mzembe. Yaani yeye anataka tukulala, ndio hivyo unaposema aombe tu na ya kutolea. Hajitumi, yani hajitafuti ile kujituma. So kama ni mzembe, I say Mungu amtie nguvu na amtoe hilo pepo la uzembe, afanye kazi kwa bidii. Hii pesa ya kusubiri itumwe na ya kutolea, leo itatumwa bila ya kutolea, kesho haitotumwa kabisa.
Alafu sisi ambao tunatumaga tu ile ya kutolea, ya kutuma hatutumi yani.
Alafu kuna siku hata
ya kutoa tunakutumia tu ya kutolea.
Kuna siku hata ile ya kutoa ile bila ya kutolea pia haitotumwa. Kwa utakuwa umekaa, mzazi wako anakutegemea, umemtolea macho hivi, unatia aibu nyumbani.
Yeah.
Kwa kama ni uzembe, basi Mungu utawape, atoe hilo pepo la uzembe, wafanye kazi, wamwombe Mungu. Lakini kama Mungu bado hajampa, basi naamini Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Kwa zidi kupambana, zidi kumomba Mungu. Yeah.
E bana, hivi ndivyo tunaua. Nilikuwa na Chobis Twins kwenye Tambala tumeua, wapo na Jerry Smart, Armando da Silva, Mercedes Benz, G-Wagon, Temeke Finest, mdogo wake Yesu, ukipenda unaniita Azizi Ali.
Ni usingizi. Uniform zenyewe unanunua ile kesho shule inafunguliwa. Kwa hiyo mimi nikiona likizo yangu inakaribia kuisha, tutakuja tutapiga tena interview safi, nitakutajia vigezo vyote.